Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie maswala ya sanaa na eneo la Garissa kaskazini mwa nchi kwa siku nyingi limekuwa likizingatiwa kuwa mojawapo ya maeneo hatari kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na kundi la kigaidi la Alshabaab. Wengi wamekuwa wakiliepuka eneo hilo, lakini msanii wa nyimbo za Ohangla Emma Jalamo anataka kubadilisha dhana hiyo. Amekuwa katika mji wa Garissa kuwatumbuiza mashabiki wa nyimbo zake.
Neno handshake linaonekana kupata umaarufu mkubwa sana baina ya Wakenya. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu humu nchini Raila Odinga kutiana mkono kwa niaba ya Wakenya ili kuweza kuleta uwiano baina ya Wakenya. Hata hivyo, katika kaunti ya Garissa siku ya leo, mtazamaji, golden handshake inafanyika kutoka jamii ya Wajaluo na msanii maarufu anayejulikana kama Emma Jalamo Opija kutoka eneo la Siaya amekuja kuwatumbuiza wananchi kutoka maeneo tofauti humu nchini, hususan wale wenye asili ya Kijaluo. Wengi wanasema kwamba si kawaida kwa jamii tofauti kukutana, hususan katika eneo la kaskazini mashariki ambao wenyeji wanajulikana kuwa na itikadi kali sana, hususan ikizingatiwa mambo ya labda michezo tofauti au hata tamaduni.
Ni kueleza Garissa is another heaven, na hapa tumejaa kama jamii na tuna furaha na tunapendana wote, na tunarudishia pia locals asante, sababu hiyo story ya Alshabaab imelala na imelala na imeisha kabisa, na tunaweza furahia sana kabisa.
Ina muhimu sana kwa sababu hii mwanamuziki maarufu ndio mara ya kwanza kufika huku. Hapo awali haingeweza kuwa hivyo kwa sababu ni ngumu. Unajua jina ya Garissa watu wanaogopa wakisikia ni Garissa ile mahali awali, lakini saa hii kuna mabadiliko. Mabadiliko ya kwamba mtu yote anasafika hapa na atumbuize watu. Tunafurahia sana huyu mwanamuziki kufika hapa.
Najisikia furaha sana moyoni mwangu. Safari yangu ya kwanza kuja Garissa and nafurahi juu mafans wangu wamekuja kwa wengi. Yeah.
Watu wakiwa maeneo mengine ya Kenya unasikia kwamba Garissa sio amani, Wajir sio amani, Mandera sio amani. Ulikuwa na hofu labda kuja hapa wakati huu?
Yeah, okay. Venye tulikuwa tunakuja tulikuwa tunafikiria maybe ni kutakuwa na makelele ama na vitu kama hizo, lakini tunapofika tukapata kila kitu iko sawa, tunafurahia.
Kutoka maeneo tofauti ama tabaka tofauti wakijumuika na wenzao kutoka humu nchini labda kuweza kupata siku ya pamoja kama siku ya leo. Eneo la kaskazini mashariki kwa sasa ni eneo salama. Haya yanathibitishwa na baadhi ya wasanii kutoka maeneo tofauti kufika katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.